Maneno ya imani. Hakuna aliyefanikiwa kiroho. Naomba niongee bila mic. Hakuna aliyefanikiwa kiroho kwa kutazama fulani anaendaje, ila yupo aliyefanikiwa kiroho akitengeneza mazingira watu waje nyuma yake.
Amina.
Huwezi kuvuka kiroho kwa kulazimisha uende nyuma ya mtu, ila kuna kufanikiwa kiroho kwa kulazimisha wengine wajifunze kwangu.
Amen.
Wengine waniulizie nafanya fanyaje. Tamani kutembea kama baba wa imani. Baba wa imani haangalii walioshindwa, yeye anagangamala. Na natamani siku moja watokee wabaya wangu waje wanibembeleze niwasaidie. Halo? Amen. Naongea vizuri kabisa mtumishi. Natamani siku moja watumishi wanaonichukia waje wakae pale waniambie wewe umefanya fanyaje nini?
kabisa,
Siendi kama wao, bali mawazo yangu analazimisha wao wajifunze kwangu mimi. Haleluya. Sitaki niishi kama yeye. Kuna mwingine anaweza akasema ndio, ndio, ndio. Taira.
Kabisa.
Anapiga vita wa wengine wasifanikiwe. Yeye kazi yake ni kuvunja wengine moyo. Anatamani maadui zake yeye wakupige vita. Eke mtu aseme navunja kambi ya watesi wangu. Navunja kambi ya watesi wangu. Paza sauti yako. Sema naharibu kambi ya watesi wangu. Waridhiane wao. Omba Mungu akusaidie. Mume wako sio kama wewe. Wewe sio kama mume wako. Lengo kiroho hakina masaidiano ya aina yoyote. Wokovu hauna kampani. Wokovu una mtu binafsi. Wokovu hautaki kampani. Narudia tena. Wokovu hausaidiwi. Wokovu unataka mtu peke yake asimame, alafu awe chumvi ya ulimwengu. Amen. Narudia tena. Unapofanya jambo la kimungu au unapotenda kusudi la Mungu, usishirikishe mtoto wako. Usishirikishe mume wako.
Amina.
Usishirikishe mke wako. Utakuja kuwa familia yote. Utakuwa kisiki wewe. Mtoto wako akimtafuta Bwana mtukuze Yesu.
Amina.
Mume wako akimtolea Bwana, usiwe, utakuja kuwa familia yako yote. Haleluya. Siku moja kule duniani wakasema mayai moja usiweke kwenye kapu. Saa ya mtu anatumika kwa Bwana. Wafundishe kumeza maneno ya imani. Furahi. Ukiona mume wako anamtanguliza Mungu mbele, usimvute. Mwache aende huko. Waliowarudisha walikuja kulia usiku na mchana, kwa sababu matumizi yale yamenyimwa kwa Bwana yanakuja kuwa mwiba kwako. Hujawahi kuona malaya anatokea, hujawahi kuona mshirikina anatokea. Shetani akiona vya Mungu vimeachwa, sikiliza, vibaya vitafanya kazi. Nisikia vizuri mtumishi wangu, jifunze maneno ya imani ili mtu mmoja aokoe nyumba yake. Nisikia mama, nakupa masaa machache kabisa, utapata habari njema ya pressure. Anaitwa Crispin Pisco, yule anafanya jeshi. Dakika chache zijazo utakuja kutoa shuhuda. Ana nyota mbili, moja atakuja hapa amechafuka.
Na iwe Bwana.
Hadi kupoteza muda hapa. Si ya kupoteza wakati.
Wangu. Wewe ambao umekosa cha kufanya ukaja kanisani, shauri yako. Bora ungekaa na watoto, lakini mimi nina kazi madhabahuni. Na kazi pale kwenye hiyo madhabahu ya Chemchem. Wakati wengine hawaoni, nasubiri majibu.
Amina baba.
Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi. Pokea, napokea majibu ya maombi. Hilo tena. Majibu ya Sasa namwambia Bwana, sijaona, lakini niko madhabahuni, napokea majibu ya maombi yangu. Haijalishi nimeamka nikilia, napokea majibu yangu, sipokei majibu ya mume wangu. Napokea majibu yangu, sipokei majibu ya mke wangu. Napokea majibu yangu mie. Napokea majibu yangu niliyoomba ni mimi. Usikubali kumchelewesha mwenzako saa ya matoleo. Na kwamba mpeleke nje kabisa, mtoe nje. Unasikia baba? Usikubali mkeo atende kitu ambacho unakitenda wewe. Tengenezeni mazingira. Mungu atafanya njia na njia na njia. Kisipopitia kwangu, lazimisha kipite kwa mwingine. Kama sio kwa mtoto, kwa mke. Lakini usikubali kushare baraka za mtu. Usizuie mtu kutoa. Kuna mtu atakayesababisha uponyaji ufanyeje? Utende kazi. Msizuiane. Mwambie mtake mkono hivi. Sema Bwana nainua mikono mimi. Bwana nainua mikono mimi. Kama sio mume, mtoto wangu ameinua. Kama sio mtoto, mke wangu ameinua. Usishirikiane juu ya utumishi wako. Unataka kwenda kutoa, unachelewesha hiyo familia, nyamaza. Umesemaje mama? Sauti? Baba Blessing mwache. Oh, sijui mimi na mume wangu tuko hapa kanisani mkoa moja, shetani kabisa. Maskini wamejaa kanisani. Bado tunakaa kanisani. Yesu tutetee. Mbona unasema kuwatetea badala kutetewa? Unamtumikia Mungu, hakikisha wewe ni wewe na yeye ni yeye. Kama wavivu wanauana, wanaangushana, basi tuinuane kwenye utukufu. Kama yuko mtu anayezunguka nyuma yangu ili nikosee, basi tuzungukiane kwenye matendo makuu ya Yesu, ili tumuinue Mungu kwa sauti. Bwana akijibu mke wangu, jina la Bwana libarikiwe. Bwana akinijibu mimi, jina la Bwana liinuliwe. Bwana akijibu watoto wangu, wanawiri, wastawi, wawe viwango kwa namna yao wao. Kanisa la Misukule linakaa kama madikteta. Kanisa la watu wasioona njia. Tutakaa fulani akishaanza na mimi nafanyaje? Naanza. Piga nje. Huyo unayemtegemea aanze jana alimwacha Yesu. Hapo pigia mama hapo, sio kuchali. Hebu sikia kinavyofanya, nasikia. Akitoka nenda kumwambia mwenza wake, usikae mbele tena.
Ondoa roho ya kukocha. Ili uelewe. Madikteta makubwa nyinyi wanaokaa kuangalia nani anafanya, nani anafanya, ili akitoka kadonolewe. Sasa mdonoe huyo mjinga mwenzako, lakini Jumapili kijao unakuta tumeshapaua sisi.